Mambo vipi watu wangu, Masiga TV hapa. Leo tuko maeneo ya Greenspan hapa na nimekutana na msanii mmoja ambaye anafanya comedy, kijana ambaye anajituma na ameamua pia anataka kuenda online in terms of content ambaye anafanya. Kwanza kabisa atawaambia anaitwa nani. Karibu.
Yeah, kwa majina naitwa Apupa Kuduro, nimeshukuru sana kwa kunikaribisha hapa mwenzetu.
Yes.
Mimi ni ule msee na mimi ni ule mtu ambaye nikifanya comedy hauwezi kosa kucheka. Lazima ucheke, na sifanyi stand up, nafanya comedy tu ile shagala bagala, lakini ni ile hatari tena ile tamu zaidi. Ukiniona tu kabla hata uniongeleshe unacheka tu.
Nacheka tu.
Unasikia utamu.
From kiumbali.
Hiyo yangu ni naturally made, si ya kulazimisha.
Yeah. Umefanya content for how long?
Content nimekuwa nikipractice kufanya content, sijafanya content.
Hujaanza bado.
Sijaanza bado. Sasa nitaanza very soon na najua nitakuwa nafanya kazi na watu tofauti mbalimbali. Watu tofauti, sehemu mbalimbali.
Let's say hujakuwa ukifanya content, si ndio? So unataka kuanza comedy officially.
Nataka sasa kuanza comedy officially. Na before nilikuwa nina entertain tu watu kwa restaurant na kwa pubs na pia kwa churches.
Before ulikuwa unafanya nini?
So mimi ni mtu naelewa mambo ya Mungu na pia naelewa mambo ya dunia. So kwa saa hii mahali nimefikia, nataka nifanye content ya copyright, kama ya si copyright lakini ni idea ambaye nimeborrow kutoka kwa Steve Harvey. Yeah, na Steve Harvey ndiye amenimentor sana kutoka Amerika, na nataka nifanye hiyo content ya watoto kabisa, na hiyo mimi ndio nitasimama nayo. Kama kuna mtu mwingine atasimama na hiyo hapa Afrika, hapa Kenya, then is not the right person. Mimi ndio the right person. Juu ninajiamini na najua hiyo ni kazi naweza fanya. Mahali nakaa na entertain wazazi na watoto, familia.
Yeah. Content ambayo unataka kuifanya.
Hapa Kenya.
Like kuna mtu ambaye anaifanya hii Kenya especially, ama you will be the first one?
I'll be the first one kufanya family content ya wamama na watoto wakiwa pamoja na wazee. Family content ambaye inauliza watoto maswali na wazazi wakiwa hapo nao. Yeah. Hiyo hakuna mwingine anafanya, ni mimi tu.
So how ready are you? Umejipanga aje?
Me, I'm very much ready and I need full support from families from different places. Family sana sana na deal na kids, children.
So now your location ama utakuwa una shoot aje?
Nitakuwa na shoot places tofauti tofauti. Sasa nauliza watoto maswali na nitakuwa nauliza maswali kulingana na vile topic imekuja kwa hiyo msimu.
So your first show itakuwa lini?
Ni random. First show inaanza kuanzia January na tutakuwa tunafanya hiyo maneno, but anytime nitakuwa nafanya skeleton. Na premiere tutakuwa na mahali tumekaa place ambaye inakaa smart na tuna host hiyo show. Yeah.
Hizo show zenye umekuwa ukifanya kwenye kanisa, kwenye restaurants, clubs na vitu kama hizo, ulikuwa unazipata aje na hauna presence ya online?
Actually, remind me your name.
Masiga TV.
Masiga. Masiga TV, actually Mr. Masiga, mimi I'm friendly to so many people. Kwa sababu ile discipline yenye nimekuwa nayo for the last 8 years nikiwa bado kijana hadi nimekuwa mzee. So unaona nimekuwa mzee.
Ni rangi umepaka tu nywele.
Hapana, mimi nimekuwa mzee Masiga. So mimi ni ule kijana ambaye ako na discipline sana, lakini ili hali mambo ya nyumbani hiyo siwezi ingilia, kwa sababu nyumbani ni mahali watu wanatoka na msingi tofauti tofauti. Sasa ile msingi nilitoka nayo kwetu ni ile msingi ambaye watu wako na ucheshi sana, na ni boma ambaye watu wako na umoja kwa upande wa kusherehe, kushirikiana, ni boma ya furaha. Sasa ni watu wako God fearing, ni msingi ambaye iko God fearing, yani watu ambaye wamejimudu kwa maombi, unaona. Sasa ndio ilinitoa kwa hiyo mbegu na nikapata zile tabia za wazazi, wanacheka, wanakaa pamoja, wanakula. Sasa mimi naye nilikuwa na grow, sikuwa ninaona hiyo kitu, but nilikuwa sasa mimi ndio nakuja na kale kambegu ile kali zaidi kuliko wote. Nikajipata sasa nimesimama peke yangu. Wazazi wangeweza kunisaidia kwa sababu pia wazazi waliniacha kwa mkono ya Mwenyezi Mungu. Sasa mimi naomba tu support popote, mtu yote ambaye atatazama hii TV ya Masiga wanipee support ya kutoka, haijalishi unatoka Amerika, unatoka England ama hapa Afrika, ile kidogo yenye Mungu ameweza kukusukuma nayo ni support, ili niweze kusaidia watoto kuona, kuongoza watoto kwa njia inayofaa. Niuze watoto kwa media.
The idea of kunyoa nywele venye umenyoa hivi ilitoka wapi? Mbona ukaamua?
Hii sasa inanipea nguvu Niliinherit hii idea kutoka kwa grandfather. Grandfather yangu was a very wise person na alikuwa mtu ambaye ana smile 24/7 na alikuwa mtu ambaye anachekesha watoto. Sasa nikasema wacha nisimame na hiyo nyota ya mzee wangu. Yeye ndiye aliniweka hapo.
Kaamua kunyoa hivi.
Nikaamua ninyoe hivi na hii ndio style nitasimama nayo. Mzee wangu unajua alikuwa na mambo mingi, akismile tu hivi baraka inatembea.
Are you married?
Actually, for now I can't speak about relationship yangu. It's complicated. But with time I believe in God who is giving us this space na akatupea hiyo uhai, nitakuwa in that moment. Nikifika hiyo wakati nitawaelezea. Kwa saa hii bado siwezi eleza marriage yangu.
Ah, okay, huwezi
But bado niko kwa relationship bado. Na siwezi specify saa hii.
Wewe kama mwanaume unaweza oa bibi zaidi ya mmoja?
Mimi siwezi oa bibi zaidi ya mmoja. Mimi nitasimama na mmoja mpaka mwisho. Labda hiyo spirit ya usherati isiniingie, manake saa hii dunia saa hii ya 2026 ni vision yenye nafaa uweke Mungu mbele sana.
Eh.
Mimi nitaoa bibi mmoja na nitasimama na mmoja.
How many kids do you want?
Actually siwezi sema, hiyo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Masiga.
So watu huwa wanapanga mapema, mtu anasema like mimi nikikaa kwenye ndoa nataka watoto wawili, nikikaa kwenye ndoa nataka watoto saba. Like watu huwa wanasema hivyo.
Mimi naweza penda sana Mungu anipee watoto tano. Tosha, tano ama sita.
Five kids.
Nikipata sita hiyo ni zaidi, lakini
Na hiyo uchumi.
kama nitakuwa niko strong, sita kwa upande wa wangu wenye nimezaa na damu yangu.
Wewe kama comedian, kitu gani ambacho kina keep pushing na kuendelea kufanya hii content?
It is mine is first is a struggle. The spirit of Aluta Continua, struggle of the comedians, spirit of comedians ile ya watu wana struggle mpaka wanajituma, yani inaitwanga kujituma, kuamua kusema hii ndio determination yenye nimesimama nayo, nitafanya hii na hii ndio njia nimefuata. The spirit of, yani uko na vision, determination, niko na determination na nimefocus, hii ndio kitu nataka. Hiyo ndio imefanya nimesimama na hii comedy hadi wa leo.
Comedy inalipa.
Comedy inalipa kama umefocus na umeweka ikuwe ni umeiweka kama life into business, yani ni kama career yako umeweka into a career lifespan. That's what it is.
Mwisho kabisa, ambia watu wenye hawakujui kitu.
Mimi naweza waambia never give up in life. Mimi kama comedian Apupa Kuduro, kijana mwenye roho safi na mwenye bidii, long term living. Haijalishi 2026 tumewachwa na CGH Excellency hayati ule ameenda, sitaki kutaja jina, lakini namheshimu sana, na tuendelee hivyo hivyo. Kenya hii tukae na amani, kama kuna mahali kuna shida tukae pamoja tujadiliane. But naweza ambia mafans kitu moja, never give up on what you are doing unless there is a problem where you cannot solve. God can intervene in your life.
Aha.
Yeah.
Thank you so much for
Favor of the spirit of the world is still living. Yeah.
Thank you so much for your time, bro.
Thanks manze.
Tumesema unaitwa nani, unaenda kufungua channels zako za online.
Naitwa Apupa, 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 yani pupa mwenyewe. Master, unstoppable master, yani star. Hii ni star moja yenye haipatikani dunia yote, ni hapa hapa tu Afrika.
Yeah.
Ni star moja tu kali na hutawahi pata popote, miaka nenda miaka rudi, ni star tu moja moja peke yake dunia mzima. For the next 1,000 years ni mimi tu ndio nitawasaidia, na mkisimame na mimi nikitoka hiyo sasa, hakuna mko kwa giza nyinyi wote.
Aha. Ah.
Asante sana.
Yes, aha.
Hiyo inaitwa comedy.
Thank you so much, guys. Umemsikiza amesema anaitwa Apupa, atakuwa anafanya content yake pale, atakuwa anafungua his online channels. Mfuatilie pale. This is Masiga TV. Till next time, peace out.
Love you guys.